Jana au juzi, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsi imeambiwa uovu wake na nafsi imefundishwa uchaji wake. Kwa hiyo kila mtu anajua kwamba Mungu yupo, bado kukubali tu, kujua najua, lakini bado kukubali. Na hapo ndio ukitaka kujua ubinadamu wa wanadamu uko hapo. Wala usione tabu wakati mwingine mtu anakukataa wewe kwa kutoijua hakika yako. Anaijua lakini hataki tu. Si mmenielewa vizuri? Wanadamu wanakusudi kujua, anaweza kujua lakini hamna lolote bwana. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo wewe usiumie. Ukiona unaanza kuumia mia, kumbuka hili. Kumbe hata huyo Mungu sasa, Mungu gani bwana? Lakini wanajua kama Mungu yupo na ndio aliumba mbingu na nini na ardhi. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo pale mtu anapokataa wewe, anakataa kwa sababu ya ubinadamu wake tu, lakini hakika anajua. Akikaa pembeni huko anasema lakini jamaa simwezi. Tumeelewana? Bali insanu ala nafsihi walau alqa, ukweli unajulikana tu. Jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuka. Usipate tabu wakati mwingine ukaona mtu anakupinga pinga, ndio kibinadamu, ndio kibinadamu. Wewe fanya kazi yako tu, akikubali sawa, akikukataa sawa. Na usipate tabu ya kukataka watu wote wakukubali wakuridhie. Hicho kitu Mungu hajaumba. Ridha nasi ghayatun la tudrak, yamesemwa hivyo. Radhi za watu ni ukomo usiofikwa. Kuna watu wanapata tabu, wanataka kila mtu amridhie na kila mtu amridhishe. Vitu vingapi? Viwili. Huwezi kumridhisha kila mtu na huwezi kumridhia kila, hawezi akakuridhia kila mtu. Wewe mwenyewe huwezi kumridhia yoyote, kwamba kila mtu umemridhia, na huwezi kumridhisha, na kadhalika hawezi akakuridhia kila mtu. Jamani, mnanielewa vizuri? Ridha nasi ghayatun da'il ayyama tafalu ma tasha wa tib nafsan idha hakama alqada. Ziache siku zifanye yanayotakiwa kufanywa na siku. Wewe tib nafsan, tukua na nafsi njema.